Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi.
Tutaanza na familia, baadaye tunamalizia na kanisa. Karibu familia.
Bwana Yesu asifiwe. Miko yechi longe. Sawa, ninaima nanute mwanafamilia webonde abana babulambo lupaka lwisoma bulamu bwa mochu wetu watushika. Lakini kabla shina soma alamu a mochu, basi ni mwalika mwenyekiti wa makamu achwe asome salamu cha familia. Karibu mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe. Benyu miwechi miwechi longe namiwe Bolambo Bolambo longe. Kwa majina naitwa Juma Choloko, ni mkaaji wa zone ya 4 na patikana kijiji cha PD 513. Pia mimi ndo niliyepewa dhamana ya kuongoza watoto wa Bolambo au jamaa ya Bolambo hapa kambini kama mwenyekiti makamu. Kwenye jamaa yetu ya Bolambo, mimi ni wa nyumba ya pili. Bolambo tuna nyumba tatu. Nyumba ya kwanza ni nyumba ya Wasango, nyumba ya pili ni nyumba ya Wabongwe na nyumba ya tatu ni nyumba ya Bashimwe. Kwa hiyo mimi ambaye amesimama hapa napatikana kwenye nyumba ya pili, yaani mimi ni Mbongwe. Miwechi miwechi longe. Nimepewa haya majukumu na kiongozi wangu titulaire ndugu Mengolwa Oredi, huyo ndio kiongozi wa kambi Bolambo, amesema nisimame hapa kwa niaba yake. Ndugu zangu wafiwa, Mheshimiwa kiongozi wa jimbo ndugu Bayole Ropape, Mheshimiwa mkuu wa section hii Mzee Daniel Rwaba Nyambondo, ndugu viongozi mbalimbali waliopo hapa, waombolezaji wenzangu, nimesimama hapa ili kutoa salamu tu ya familia au ya jamaa ya Bolambo. Naomba niseme kidogo kuhusu Mzee Kazadi. Kwetu sisi jamaa ya Bolambo, Mzee Kazadi alikuwa baba, pia alikuwa mshauri, na sisi kama familia tulimpenda sana. Mzee huyu amefanya mambo mengi sana na amepata bahati ya kuishi miaka 77. Pia amewafanyia watu Mengi mema. Aliipenda sana familia yake. Aliwapenda sana watu wa kambi ya Nyarugusu na alipenda sana urafiki. Kenu ni wechi longi. Jamaa yetu ya Bulambo, nyumba ya tatu, yaani Bashimwenda, naomba muniruhusu niwape pole sana kwa kuondokewa na baba. Marafiki zake, wafanyakazi wenzake, wazee wenzake na wanakijiji wenzake, naomba mniruhusu niwape pole kwa wote. Nafikiri ni sahihi kusema kwamba mzee wetu Kazadi amepigana vita vyake vizuri, mwendo wake ameumaliza vizuri, imani yake ameilinda vizuri, hata kwa jamii iliyomzunguka. Nafikiri tuko hapa kusherehekea sherehe yake ya mwisho. Kwa hiyo mzee wetu ambaye alikuwa mwanakijiji wa Ide, tena mwanakijiji wa kipekee sana, hatuna la kusema zaidi. Naomba huko aliko mzee wetu Kazadi, kwa ujumla tumuombee awe na pumziko ya amani na ya milele. Niombe kwa kuhitimisha kwa kusema kwamba Bwana ametoa, Bwana ametwaa, na jina lake libarikiwe. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Amen.
Abachanjibwe yanjibwe longe sawa. No musoma hotuba no nakaike kuchua mi Alan Lumwanga wa nyumba ya kwanza, nyumba ya basango. Tosoma hotuba Kiswahili. Nyarugusu, tariki 21 mwezi wa 5 mwaka wa 2025. Hadithi fupi ya maisha ya marehemu. Jina: marehemu alijulikana kwa jina la Sadi Ebelo Milende maarufu Wakaza Kazadi Mbula. Kuzaliwa: marehemu alizaliwa Pakatanga, Fizi mwaka wa 1948. Wazazi: baba wa marehemu aliitwa Milende Bulimwengu wa jamaa ya Bulambo, nyumba ya Mwenda, nyumba ndogo ya Misanga, familia ya Bamba Pakatanga, grupema ya Balala Side, sektere ya Mtambala, zone ya Fizi. Mama yake aliitwa Maria wa Ochi wa jamaa ya Bazoba, nyumba ya Bashimbi, Bashatabi, Pasimbi, Kasonge. Masomo: marehemu amemaliza darasa la 5 shule la msingi pa Mshimbaki. Kazi alizofanya marehemu: marehemu alikuwa fundi cherehani, alikuwa mtoza ushuru, alikuwa mlinzi kwenye shirika la Twesa na NRC pakambini Nyarugusu. Maisha ya ndoa: marehemu hakuoa na hakuzaa. Maisha ya kiimani: alikuwa mshiriki wa kanisa la Methodisti Huru. Kuhusu imani lake kanisa itaongea mengi. Magonjwa iliyosababisha kifo cha marehemu. Kwanza, marehemu alikuwa na kikohozi cha muda mrefu, presha ya kushuka na kupanda, miguu kuvimba. Kwenye vipimo Bujumbura Vipimo vilionyesha ya kwamba ini ilikuwa tayari imekwisha kuharibika. Ameonekana na maji tumboni. Kifo. Marehemu amefariki siku ya Ijumaa tariki 18 mwezi wa 5 mwaka 2025 na saa 12 jioni. Marehemu ameishi hapa duniani miaka 77. Inu mwikwechi longe. Sisi kama familia, kulingana na kifo cha marehemu, haya ambayo tumeyasema ndio mtakayoyapeleka. Na msiba tumeuanza siku ya Jumatatu na tutausambaza siku ya Jumamosi ya tariki 24 za mwezi huu. Mibwechi abechangiwe kuimalizia longe tumwendelee kanya ya kula sana echumti familia umwalo wose wa ulano batata bama bisambo batu ba lubonka na bangi ba mapenzi bangene bachu watelecha bechu ikyambilila bechu kubanza na unu mwechi wa uyu wetu mochu Kazadi tatule na yose ile kabisa tunabashimulepa, lakini mwendelee bana mtima unu walusha yani swakelwa sana ikyambilila na bino yani bile byangene abecha aendelee imwelela abecha ngibwe nyibwe chilunge. Asante sana.
Karibu kanisa.
Haleluya, haleluya. Bila kuponda muda, tutaanza kusoma. FMCD Jimbo Nyarugusu Camp Section Philadelphia, kanisa la mahali Ide. Hotuba la kanisa la mahali Ide kwa muumini wetu Kazadi Milende. Kazadi Milende ni muumini wetu tangu alipobatizwa tariki 25 mwezi wa 12 mwaka wa 1980 Pakatanga, DRC Congo. Huduma pale Congo kuanzia mwaka wa 1958 Kazadi Milende alikuwa mwimbaji na mwalimu wa Sunday School la section Kakonga. Huduma hapa kambini mwaka wa 1956 hadi 2025 alikuwa protocol wa section Philadelphia. Alikuwa kiongozi wa mabawabu kwenye ngazi ya jimbo hadi sasa. Alikuwa bawabu kwenye ngazi ya section. Alikuwa mshauri mzuri. Alikuwa mkali wa kukaripia. Amen. Utoaji. Alikuwa anatoa sehemu ya 10, sadaka ya hiari, michango mbalimbali, hata na kujitolea kwenye kazi za nguvu za kanisa kwa nguvu zake. Lalamiko au shtaki. Hatukuwahi kupokea lalamiko hata moja kwa waamini au kwa watu wengine. Hatukuwahi kupokea ripoti mbaya kwake. Tarehe za kufariki kwa marehemu: alifariki tarehe 18 mwezi wa 5 2025 Nyarugusu. Marehemu ameishi miaka 45 katika Ukristo wake kwa jina Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Haleluya, haleluya. Bashimwe hospitali. Unale usikuwa posho ngeta chakula posho ete pata. Na pata atola nini misogo ya hospitali. Na Ngeno inamushikila. Haleluya. Natanga kese mu mbele hospitali. Yo munu atendile mu kwa posho mu china kanene wakati wa hospitali mulonde. Ashaka ke ma posho kwa ke mata. Yo mata no atuka kese mu mutu. Nina bulonde hospitali. Yo masanga chilalo bena. Kwa kilo sanga watangela yao kwa muni bashika ya aya bulonde. Haleluya. Uchina Yesu. Amen.
Asifiwe kanisa. Tuache kwanza fujo. Fujo ilitokea hapo ambapo mwalimu alisoma miaka 45. Miaka aliyosoma ya 45 ni miaka ya maisha ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia familia imesema miaka ni 77. Hii ndio miaka ya kuzaliwa na kuishi kwake duniani. Lakini miaka ya Ukristo ni miaka 45. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu atukuzwe. Kama vile kanisa ilivyoongea mzee Kazadi na mimi kama vile mchungaji wake nimeongea naye siku ya tatu kama leo. Tulishuka kwake sisi wachungaji tukaongea naye. Hakika mzee Kazadi ametengeneza kama vile mwalimu wake alivyoongea. Bwana Yesu asifiwe. Kazadi ametumika sana ndani ya shirika letu la Kimethodisti Kongo na Nyarugusu, na ndio maana tuna kila sababu ya kusimama na kuendesha ibada ya mzee Kazadi. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi.